Habari yako mtazamaji, karibu tena NatureMed Supplies kwenye chaneli yako pendwa ya masuala ya afya. Leo tutazungumzia faida ya karafuu kwa mwanaume. Karafuu ni kiungo chenye harufu nzuri na kimetumika sana kama mapishi ya jikoni, lakini pia karafuu ina historia kubwa kama tiba asilia kwa miaka mingi hasa kwa wanaume. Tazama video hii mpaka mwisho kwa sababu nitakuchambulia faida 7 za karafuu kwa mwanaume na kila faida nitaichambua kwa undani ili uweze kuelewa zaidi. Na mwisho wa video hii nitakueleza jinsi karafuu inavyotumika kama tiba kwa mwanaume. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukatupigia kwa kuomba ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video za afya kila siku pale tunapoziupload. Faida ya kwanza, huimarisha nguvu za kiume. Karafuu ina virutubisho vinavyochochea msukumo wa damu kwenda kwenye viungo vya uzazi vya mwanaume na inasaidia kuongeza nguvu za kiume na kuimarisha uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Tafiti nyingi zinathibitisha kwamba virutubisho vilivyomo kwenye karafuu vinavyoitwa eugenol vina uwezo mkubwa wa kuboresha msukumo wa damu na hivyo kumfanya mwanaume kuwa shupavu kwenye tendo la ndoa. Faida ya pili, huongeza kiwango cha testosterone. Testosterone ni homoni muhimu sana kwa mwanaume inayohusika na nguvu za kiume, misuli, hamu ya tendo la ndoa na hata mwili kwa ujumla. Karafuu inasaidia sana kuchochea uzalishaji wa homoni hii kwa kiwango cha asili bila kuwa na madhara dawa za kemikali. Faida ya tatu, husaidia afya ya mbegu za kiume. Karafuu husaidia kuboresha mbegu kwa kuongeza idadi ya manii, kuongeza uwezo wa kuogelea hadi kwenye yai na kuzuia uharibifu unaoweza kutokea dhidi ya sumu nyingi kwenye mwili. Antioxidants zilizomo kwenye karafuu zinasaidia kulinda seli za uzazi dhidi ya uharibifu unaoweza kutokea kwa ajili ya sumu nyingi kwenye mwili. Faida nne, huimarisha msukumo wa damu. Msukumo wa damu ni muhimu sana kwa afya ya moyo pamoja na nguvu za kiume. Karafuu husaidia kupunguza mikazo ya mishipa ya damu na hivyo kuboresha mtiririko wa damu, jambo ambalo ni muhimu sana katika tendo la ndoa. Ifahamike kwamba wanaume wanaposhiriki tendo la ndoa, msukumo wa damu unakuwa ni mkubwa kuelekea kwenye maumbile ya kiume, hivyo ni muhimu sana mtiririko wa damu kufanyika vizuri ili kuhakikisha kwamba tendo hilo linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Faida ya tano, hupunguza uchovu na kuimarisha nguvu za mwili. Kwa sababu karafuu ina uwezo wa kuchochea kimetaboliki, huongeza nguvu za mwili na kusaidia mwanaume kudhibiti uchovu unaotokana na kazi nyingi au shughuli anazozifanya zikiwa ni nzito. Na hii inasaidia mwanaume kuwa na nguvu nyingi wakati wote, na hata wakati wa kushiriki tendo la ndoa inamsababisha kulifanya kwa ufanisi mkubwa kutokana na kwamba uchovu huo mwilini mwake haupo. Faida ya sita, huimarisha hisia na kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Karafuu hutumika kama aphrodisiac ya asili. Harufu yake pamoja na viambata vilivyomo ndani yake huchochea mfumo wa fahamu, kuongeza msisimko wa mwili, jambo ambalo linahitajika sana katika kuboresha msisimko wa kimapenzi. Faida ya saba, hupunguza matatizo ya kibofu cha mkojo. Mwanaume anayesumbuliwa na kukojoa mara kwa mara au kushindwa kumaliza mkojo pindi anapokojoa, basi anaweza kutumia karafuu kwa sababu ina sifa kupunguza uvimbe kwenye njia za mkojo na hivyo kusaidia kibofu kufanya kazi vizuri. Jinsi ya kuitumia karafuu kwa matibabu. Chemsha karafuu punje 5 mpaka punje 7 ambazo kama ukizipanga vizuri zinaweza kutoshea kijiko kile cha kulia chakula. Ukishachemsha hakikisha kwamba unaichuja vizuri na unaweka kwenye kikombe, unakunywa asubuhi na jioni mfululizo ndani ya siku 7. Unaweza pia ukaitumia kabla tendo la ndoa, inaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ikiwa hutaweza kuichemsha karafuu hiyo, unaweza ukaitafuna karafuu vipunje 3 asubuhi, vipunje 3 jioni, na pia ikafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Unaweza pia kuchukua karafuu pamoja na tangawizi ukavichemsha kwa pamoja na ukaongeza kijiko kimoja cha asali mbichi ya nyuki wakubwa, inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kama wewe ni mwanaume na unapitia changamoto ya kupata tatizo la nguvu za kiume, basi huu mchanganyiko nilioeleza leo ni mchanganyiko wenye manufaa makubwa. Unaweza ukautumia asubuhi, mchana na jioni mfululizo ndani ya mwezi mzima na utapata matokeo makubwa na ambayo hukuyatarajia. Hakikisha kwamba unatumia kwa uangalifu na usizidishe kipimo ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Tahadhari unapaswa kuwa nayo pindi unapotumia karafuu. Karafuu inapotumika kwa wingi kupita kiasi unaweza kusababisha matatizo kama vile kichefuchefu pamoja na kuathiri ini kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kutumia kwa kiasi kikubwa. Na mwanaume wote ambaye mwenye presha kupanda au mwenye matatizo ya damu, tunawashauri kwamba kabla ya kufanya matumizi ya karafuu lazima upate ushauri wa kitaalamu ili kuweza kupewa masharti ya kutumia karafuu hiyo. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii na ni mada gani unatamani tuzungumzie kwenye video zijazo. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi faida za karafuu kwa wanaume. Kama unahitaji ushauri au unahitaji tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Na kukumbusha kwamba NatureMed Supply inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.